Una mpenzi umesema, uko kwenye mahusiano.
Ndio.
Na una miaka 23. Inawezekana isiwe swali sahihi lakini nitauliza pia. Una mpango wa kuoa ukiwa na umri gani?
Mi Mungu akijalia tu muda wote, hata wiki ijayo, muda wote. Mungu akijalia niona kabisa roho yangu inanituma nioe, naoa muda wote, sina
Uwe.
Mm.
mwaka mimi.
Lakini unaiona ikitokea anytime soon? Siku za karibuni unaiona ikitokea?
Sidhani na vitu vingi sana.
Oh yeah?
Vya kufanya. Una mtoto?
Hapana.
Bado.
Bado hujajaliwa.
Okay. Ni kiwango gani cha fedha ambacho unasema hiki hapa ni mwisho, mimi siwezi kuzidisha hapa kumpa mwanamke?
Mwanamke. Shilingi ngapi hapo? Sio, inabidi nifikirie.
Kwani kiwango gani cha mwisho kikubwa ulishawahi kumpa mpenzi wako?
Kikubwa.
Mm.
Nadhani nini? Mimi naweza kununua zawadi lakini simpe zawadi kubwa, lakini nisimpe hela kubwa.
Usimpe hela.
Zawadi kubwa kama ipi?
Zawadi kubwa ilikuwa ni zawadi gani?
Zawadi kubwa. Nimetoa zawadi kweli.
Sasa jamani wewe Anko Nzala jamani.
Nifikirie.
Mm.
Bwana sahau jamani.
Mm.
Kwa pesa umpi?
Na sio hela kusema ni hela ambayo mwenyewe mtu mwenyewe ukimwambia sana alali.
Kama milioni 10.
Mm.
Wi.
Basi 5.
Mamangu atanikataa.
Basi 5. 5.
5.
Milioni mimi kuna milioni nitoe ni huko. Mnafanya nini huko?
Laki ngapi?
Yaani kuna laki kuna milioni mtoe. Mimi unajua mimi nikipata laki ile nikipata nashukuru Mungu, sio na tena sio ile laki kwa ajili ya kumpa mtu. Nashukuru Mungu kwa sababu nimeipata na najua kuna vitu vyangu vitanisaidia kwa sasa.
Makubwa.
Mm.
Sio tena ila kusema nimpe mwanamke laki.
He.
Sijui, mimi sijui labda mbeleni labda si.
Hujawahi kumpa mwanamke wako
Aya.
Kwa hata laki huwezi?
laki?
Sijawahi. Kusema kweli.
Sawa, tuingie kwenye game yetu.
Walai. Anaweza nikakusaidia lakini sikupe. Sio kama nimekupa, nikakusaidia.
Ukamkopesha au?
Mimi kwa namna ukinielezea matatizo yako naweza nikakupatia hela lakini sijakuonga, sijakupatia. Sijani.
Kwa hiyo uliwahi kumpa shilingi ngapi?
Afu sio mchumba wangu, simempatia.
Ni mwanamke lakini.
Na laki ngapi?
Alikuwa na shida ukampa shilingi ngapi?
Nadhani laki ngapi sio? Laki 5 sasa.
Ulimpa laki 5.
Okay. Nilimpa.
Mwanamke tu ambaye sio mwanamke wako.
Sio mwanamke wangu.
Mm.
Alikuwa na shida. Ni maarufu.
Alikuwa na shida. Tuwe kwenye mabano.
Ni msanii gani wa kike maarufu ambaye una crush naye? Yaani unatamani kuwa naye?
Dada.
Mwanamke maarufu. Sije nikaambiwa nenda kwa mwanamke huyo huyo.
Mtaje, si no, si ku crush naye, sio kwamba ndo mtu unambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano.
Niambie mwanamke mzuri.
Mwanamke
Mzuri, haya mwanamke mzuri nani?
Niseme na crush naye. Mwanamke mzuri.
Mm.
Mwanamke mzuri.
Mbona kama unamwangalia hali tena?
Kope. Na wapimanisha.
Huyu mtu.
Nawapimanisha. Nipo nawapimanisha hapo.
Bwana wewe, muda wangu unaenda. Anko Nzala, muda unaenda.
Nawapimanisha.
Sasa tuna game hapa.
Naam.
Katika hiyo bango yako kuna upande umeandikwa hapana, kuna upande umeandikwa ndio.
Yes.
Napita na maswali machache.
Mm.
Haya maswali yanahitaji jibu moja. Kama ni ndio unaweka ndio, kama ni hapana unaweka hapana.
Ndio. Hapana.
Mm.
Are you ready?
Yes.
Okay, sawa. Tunacheza wote by the way. So wewe mwenyewe. Kwa shilingi milioni 500 za Kitanzania, unaweza kuachana na mpenzi uliye naye sasa?
Milioni.
Milioni 500.
Mimi sielewi, niko na dilema. Yaani inategemeana, kuna ndio kuna hapana. Yaani mimi nimekaa kama nacheza kote kote.
Eh?
Unamwacha.
Mimi naongezea na ndio.
Ya maneno.
Kwa sababu hiyo unajua shilingi 500 naweza milioni 500 naweza nikamrudia tena nikamrudisha.
Mami, mbona
Mm.
Kwa muda wote, kwa thamani yote hiyo milioni 500.
yako sioni?
Kwamba unaweza ukaachana afu ukaja kumrudisha ukishapewa hiyo hela.
Nikamrudisha. Naweza.
Mami anakuona anapenda kukwepa kweli michezo. Mami, milioni 500.
Haya,
Ndio au hapana?
Mimi ndio.
Haya, eh.
All right, sawa. Swali linalofuata. Je, unaweza kudate zaidi ya mtu mmoja?
Anko Nzala akasema ndio. We.
Naweza.
Kweli?
Mimi sidanganyi, naweza.
Kwani saizi una date na wangapi?
Mm.
Kwa sasa hivi tuseme mmoja. Lakini naweza zaidi ya mmoja kudate.
Una date. Kwa hiyo sasa hivi ukipata mwingine fresh.
Ina
Mimi Muislamu.
Wewe ni Muislamu?
ah.
Naweza.
Sasa hiyo kwenye Uislamu si level ya kuoa.
Sio si ndoa.
Ndio hivyo date mwisho siku ndoa.
Wewe kwani watu wanafikia wale wanapata bibi mdogo ni baada ya ndoa? Wengine wanakuwa kabla ya ndoa, mipango tu inafanyika waje kuoa mwingine.
Wala.
Sawa. Je, unamiliki fake page?
Fake page kivipi?
Yaani una account fake yoyote?
Hapo.
Hapana, na account ambazo zinajulikana zote sio fake.
Dada unayo?
Sina.
Je,
Nyie ndo mnatukanaga nyie.
Sasa kuna sehemu huwezi ukaenda na peji yako yenyewe jamani.
Asa za nini hizo?
Sasa nini?
Hizi zinaitwa
Nimesema hivi kuna sehemu huwezi ukaenda na peji yako mwenyewe.
kuna
Kwa kuna peji ambayo unatakiwa uende kwa
Hayo mageni haya.
Kuchunguza.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Unaona wanawake wote tumeweka ndio? Yaani wanawake ni ma CIA, FBI.
Thank you.
Sijui umenielewa?
Okay.
Yaani tunaingia tukiamua kupata mafaili ndugu yangu tunapata.
Nitakufa na pressure.
Naweza nikakufuata hata DM kwa akaunti nyingine.
Eh?
Tuendelee.
Je, umewahi kuongea peke yako?
Mara
Mara nyingi sana.
Maisha yanavyotupiga.
kikao. Kikao.
Washindaje kuja kujijaji, kujisema.
Sio tu kujisema, ushaiki kuwa umetumia hela afu ukikaa peke yako unaanza kuipigia mahesabu, unatembea barabarani unapiga hesabu, hapa nilifanya hivi, hapa nilinunua hiki, mbona haiji? Yaani unajipigia hesabu mwenyewe.
Imeshajishaje?
Sawa. Je, ushawahi kumpenda mtu ambaye ana mahusiano yake?
Ndio. Mimi nimpendaga mke wa mtu.
Wewe Sara, unampendaje mke wa mtu?
Nimpendaga mke wa mtu.
Ulimpendaga mke wa mtu?
Mke wa mtu ikawaje?
Dada umeandika ndio au hapana?
Ndio. Yes. Hata wewe ni ndio, wote ndio. Mami hapana. Mami. Mimi ni ndio.
Ulimpenda mtu kwa mahusiano yake?
Ikaweje ulimwambia?
No, huwezi kusema, yani ndio hivyo.
Ukajifia tu moyoni mwenyewe.
Kimoyo moyo tu.
Yani inatokea, yani nilikwambiaje? Unaweza ukawa crush na mtu ambaye uko kwenye mahusiano na bado una crush.
Ana mpenzi wake.
Inawezekana hiyo, unaweza na mnaweza msijue.
Si ni kweli?
Na maana kwambia kuna content wangu content moja nifanyaga.
Ehe.
Niwaambia unaweza ukahisi unaweza ukahisi mchumba wako ana mchepuko, kumbe ndio mchepuko.
Aha.
Inawezekana. Kwa hiyo unaweza ukajua ana mtu kumbe ana mtu.
We.
Afu ndo mchepuko.
Mweka ndio huko.
Haya, swali la mwisho.
Ehe.
Je, ushawahi kudate na mtu usiyempenda?
Ah,
Hapana.
Hapana.
hapana hiyo kwa kweli.
Kikweli hapana.
No. Not really.
Hapana. Japo kuna watu wana roho ngumu ndugu yangu.
Jamani.
Mimi namjua mtu.
Unajua kabisa mpendi?
Alikuwa na mtu yani. Ulishawahi kuona uko na mtu kwa ajili ya kitu? Ndio hivyo.
Hiyo ndio itakuwa hiyo.
Sasa hiyo wadada ndo mamasta kabisa hiyo.
Binadamu wote tunapendana.
Noma sana.